Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia dereva wa bajaji Pascal Lolis Ruwei mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Negamsi, wilaya ya Babati, Manyara, kwa tuhuma za kumwingilia kinyume cha maumbile mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 8. Tukio hilo la ajabu na la kusikitisha lilitokea Novemba 23 mwaka 2024 saa 10 jioni katika mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia dereva wa bajaji Pascal Lolis Ruwei mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Negamsi, wilaya ya Babati, Manyara, kwa tuhuma za kumwingilia kinyume cha maumbile mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 8. Tukio hilo la ajabu na la kusikitisha lilitokea Novemba 23 mwaka 2024 saa 10 jioni katika mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia dereva wa bajaji Pascal Lolis Ruwei mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Negamsi, wilaya ya Babati, Manyara, kwa tuhuma za kumwingilia kinyume cha maumbile mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 8. Tukio hilo la ajabu na la kusikitisha lilitokea Novemba 23 mwaka 2024 saa 10 jioni katika mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linamshikilia dereva wa bajaji Pascal Lolis Ruwei mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Negamsi, wilaya ya Babati, Manyara, kwa tuhuma za kumwingilia kinyume cha maumbile mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 8. Tukio hilo la ajabu na la kusikitisha lilitokea Novemba 23 mwaka 2024 saa 10 jioni katika mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.